Una lengo kuu la kuelezea maandalizi ya mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu, na tumeonelea kwamba tuitane ili tupeane taarifa kwa pamoja kuelekea katika michezo yetu hii muhimu. Lakini kabla ya kwenda ya kuanza kuzungumzia maandalizi ya michezo hii, sisi Simba Sports Club kwa niaba ya mwekezaji wa klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba pamoja na mashabiki, tunatoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kipindi cha mwaka 2023. Mmefanya kazi kubwa ya kuitangaza, kuizungumzia na mmefanya kazi kubwa ya kuipeperusha vema brand ya klabu ya Simba. Tuseme tu kwamba hatuna cha kuwalipa, ninyi ndiyo chachu ya mafanikio ya Simba kwenye upande wa vyombo vya habari. Mmetukosoa pale ambapo pahitajika kukosolewa, mmetuambia ukweli pale palipohitajika ukweli, mkatusifia pale ambapo palihitaji kusifiwa. Yote lengo lake lilikuwa ni kuisaidia Simba Sports Club kusonga mbele, kazi ambayo mmeifanya kwa uaminifu, uadilifu na ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutoka katika nyanja zote za klabu ya Simba, nipende kutoa shukrani za dhati kutoka kwa viongozi wakuu wa klabu yetu kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeitendea Simba yetu. Hata wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kutusema vibaya kwa makusudi, kuwavalisha jezi watu ambao si mashabiki wa Simba, alafu wanawavisha jezi ya Simba na kwenda kuwahoji makusudi ili kuichafua brand ya Simba, hata wao pia tunawapongeza na kuwashukuru. Wamefanya kazi yao hiyo kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu sana, na tunawatakia kila la heri kwenye kutimiza mipango yao hiyo michafu, ili mradi tu wao wamefanikisha kile ambacho kimewafanya kuwapo hapo. Na tunawaambia tu ya kwamba huwezi kufunika jua kwa ungo. Kwa hiyo hata mkifanya vipi bado thamani na brand ya Simba itaendelea kuwa pale pale. Baada ya shukrani hizo na pongezi hizo kwenu waandishi wa habari, jambo kuu ni mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu. Mechi ya kwanza ni mechi ya tarehe 15 dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho majira ya saa 10 kamili jioni kunako uwanja Uhuru, Mnyama anashuka dimbani kwenye mechi ya ligi kuu kuikaribisha Kagera Sugar. Ni mechi muhimu kwa upande wetu kwa sababu mechi zetu mbili za mwisho za ligi hatukufanya vizuri. Kwa hiyo mechi hii tunayo nia ya dhati ya kuanzia kufanya vizuri katika mechi hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi mbili za mwisho zilikuwa za majonzi na maumivu makali kwa mashabiki wetu, lakini mechi ya kuwafuta machozi imekaribia, imefika. Ni mechi dhidi ya Kagera Sugar. Maandalizi ambayo tumeyafanya kwa timu yetu yanatupa confidence ya kuamini ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri mbele ya Kagera Sugar. Lakini ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi namna ambavyo timu yetu imekuwa na mabadiliko chanya kwenye upande wa utimamu wa mwili, kwenye upande wa kiufundi, kwenye upande wa concentration na kwenye upande wa kujiamini. Hii maana yake ni kwamba Kagera Sugar amekuja wakati mbaya kweli kweli, wakati ambao tayari mnyama ameshajipata. Kwa hiyo wanasimba, kesho tunakwenda kwenye mchezo mwingine ambao tukiwa na uhakika wa kwenda kupata ushindi. Tangu tumeanza ligi msimu huu tulikuwa tunakwenda kwenye mechi tukiwa tuna 50-50, yani lolote linaweza kutokea. Lakini mechi hii tunakwenda wanasimba uwanjani tukiwa na confidence ya 100% kwenda kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo niwaombe wana Simba Sports Club, Kesho saa 10 kamili jioni kunako dimba la Uhuru tunakwenda kuchukua alama tatu insha Allah. Maandalizi yamekwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri, morali, confidence na kila kitu kiko sawa sawa. Lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza ya mtaalamu General Benchikha Abdelhak, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunakwenda kumuona Benchikha katika mechi ya ligi kuu. Hatujamuona Benchikha makeke yake. Tumeona mabala yake kwenye Champions League, lakini hatujamuona Benchikha akiwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho kwa mara ya kwanza tunakwenda kumuona Benchikha katika ligi kuu. Na Benchikha ni mkubwa mno. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuona ni kwa namna gani Simba Sports Club tumetumia SMG kuua nzi, na hiyo sio shida zetu. Tukutane uwanja Uhuru, twende tukafanye mipango yetu. Viingilio vya mchezo huo tayari vimeshawekwa hadharani, kwa maana mchezo wa Kagera, na tiketi zimeshaanza kuuzwa, ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 15,000. Na mechi hii dhidi ya Kagera Sugar tunaitumia kama maandalizi, yani kama send off kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo unapokuja kesho kwenye mechi ya Kagera Sugar, maana yake unakuja kujiandaa, yani road to Wydad Casablanca tarehe 19. Na tiketi za mchezo wetu dhidi ya Wydad zitaanza kuuzwa leo. Maana yake kesho ukija kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ukishakata tiketi yako ya kuelekea ya kuangalia Kagera Sugar, hapo hapo unakata na tiketi yako ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Unabaki kujiandaa na siku ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, twendeni tukaipe support timu yetu. Simba inarejea kwa kishindo kikubwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi nyingine ni mechi ya tarehe 19, mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Na hii ni moja kati ya mechi ambazo Simba Sports Club tunaweka rehani roho zetu. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi katika mchezo huo. Mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni tarehe 19 siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo wana Simba wakae wakitambua kuanzia sasa mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Katika mchezo huu ni mchezo ambao sisi kama Simba Sports Club tunaingia na option moja tu. Michezo ya kwenda na option mbili imeshapita. Hapa tulikobaki katika michezo hii mitatu ambayo tumesaliwa nayo, tunaingia katika michezo hiyo tukiwa na option moja. Michezo yote mitatu option iliyopo ni kupata ushindi, hasa michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Wydad tarehe 19 siku ya Jumanne na akija Jwaneng Galaxy. Mechi hizo iwe iwavyo, mechi hizo tuna wajibu wa kupata ushindi, tuchukue alama 6 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tunasema katika mechi hizi tumeweka rehani roho zetu, yaani iwe iwavyo lazima tuzikomboe roho zetu kwa Simba kupata ushindi katika michezo hii, tukianza na Wydad Casablanca siku ya tarehe 19 siku ya Jumanne. Kuelekea katika mchezo huo tumeweka viingilio very friendly kama kawaida yetu, ili kuweza kushawishi watu kuja kwa wingi uwanjani. Na niseme tu kwamba hii ndio ile mechi ambayo kila shabiki wa Simba anatakiwa kuja uwanjani, kwa sababu tunayo mpango maalum, kwa sababu tunayo kazi maalum, tunayo mission maalum ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Ili tupate ushindi ni lazima kila mwana Simba katika eneo lake afanye kazi kwa ukamilifu. Kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu, lazima tukubali.
Tunafahamu sote ubora, uzoefu waliokuwa nao wapinzani wetu Wydad Casablanca. Kama tusipojitoa ngoma itatulalia, na ili tuweze kufanikiwa lazima Benjamin Mkapa siku hiyo itapakae watu, lazima Benjamin Mkapa siku hiyo ijae watu, tuwe wa kutosha siku hiyo, twende tukatimize azma yetu. Tukijaa Benjamin Mkapa, Wydad Casablanca hana pa kutokea. Na uzuri ni kwamba Wydad anaifahamu Benjamin Mkapa, ameshakufa msimu uliopita. Safari hii sio tu kumfunga Wydad Casablanca goli moja, safari hii ni kumpelekea maangamizi makubwa. Safari hii ni kumfunga kifungo cha kishindo kweli kweli, na hii haijawahi kuwa kazi ngumu kwa Simba, hasa Simba ya Benchikha. Simba hii ambayo hivi sasa ina mabadiliko kwenye kila eneo. Simba hii ambayo watu wake wana confidence kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Hii ndio Simba ya kwenda kumpelekea moto Wydad Casablanca. Na huu sio moto wa kawaida ambao huwa wanapelekewa watu wengine. Wydad Casablanca tunakwenda kumpelekea moto wa volcano, yaani tunamfanya vibaya kweli kweli. Sio ushindi wa goli moja, narudia, tunakwenda kuwafanya vibaya tarehe 19. Tukipata goli moja, alhamdulillah, pointi tatu hizo, wao tunaondoka. Kwa hiyo viingilio katika mchezo huu ni shilingi 5,000 mzunguko, na hapa ningependa kuwaomba wanangu wa mzunguko, wao ndio wana viti vingi uwanjani, waje kwa wingi siku hiyo Benjamin Mkapa. Tunawahitaji kweli kweli siku hiyo. Tunahitaji kwenda kufanya maangamizi. Mshawahi kusikia mauaji ya halaiki? Ndio tunakwenda kuyafanya Benjamin Mkapa siku hiyo. Sasa ili mauaji ya halaiki yatimie, lazima watu wa mzunguko waje kwa wingi uwanjani siku hiyo kwa shilingi 5,000. VIPC ni shilingi 10,000. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Platinum, mabopa, matajiri, wadosi kwa shilingi 150,000. Unapata kifurushi maalum cha mwisho wa mwaka kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unajipatia usafiri wa kutoka hotelini kwenda mpaka uwanjani, unarudishwa tena hotelini, unasambaa ukiwa na ushindi wako mnono, na pale uwanjani unakuwa kama vile uko hotelini, unapata maisha mbalimbali, vyakula, vinywaji, yani unakuwa upo gwede gwede. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi hii leo. Yoyote ambaye ana nia ya dhati ya kuja uwanjani, na tungependa kuona kila mwana Simba anakuwa na nia ya kuja uwanjani siku hiyo, kwa sababu mechi hii inawahitaji zaidi wana Simba. Mechi hii inakwenda kutengeneza mustakabali wetu wa kwenda hatua ya robo fainali. Mpaka sasa tuna alama 2, tumebakiwa na alama 9 za kuzipigania. Lazima wana Simba tushikamane, tuungane kwa pamoja, tuipeleke Simba yetu robo fainali. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Lazima kila mwana Simba atambue hilo. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Sisi hatua yetu ya kufeli ni robo fainali. Kwa hiyo tufanye tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba robo fainali. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuishia hatua ya makundi, askari wa Tanzania walikuwa wanavaa kaptula. Baada ya hapo Simba Sports Club wamekuwa ni watu wa robo fainali kwenda mbele, na tarehe 19 tunakwenda kutengeneza njia ya kwenda hatua ya robo fainali, na hatua ya robo fainali itafanikishwa na kila mwana Simba. Kila mwana Simba hivi sasa ambaye anamsikiliza semaji la CAF ajiambie kwamba ninao wajibu wa kwenda uwanjani tarehe 19 kwenda kuipeleka timu yangu hatua ya robo fainali. Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi ni nusu fainali na wala sio hatua ya makundi. Ni aibu kubwa Simba Sports Club kushindwa kwenda hatua ya, ni aibu kubwa mno kushindwa kwenda hatua ya robo fainali. Tunayo nafasi ya kuifuta hiyo aibu kwa kushikamana kwa pamoja wana Simba, Wote kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kwenda kuipeleka Simba yetu robo finali. Na Simba ya sasa ni wenyewe imeiona mabadiliko ambayo timu yetu yako nayo hivi sasa kwenye kila nyanja. Timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa. Juzi mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, pamoja na kufungwa, lakini tumetoka uwanjani, tumetoka kwenye vibanda umiza, kila shabiki wa Simba ana confidence ya kwamba yes, nimefungwa kwa kosa moja, lakini timu yangu imecheza vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuishia pale pale tulipoishia Marrakesh, Morocco. Tunakwenda kufanya wonders katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Wenyeji wetu Wydad Casablanca mpaka sasa bado hatujapata official communication wanakuja lini, na tukishaipata basi tutashare na ndugu zetu waandishi wa habari ili muendelee na majukumu yenu. Lakini mchezo huo dhidi ya Wydad utakwenda kuamriwa na waamuzi kutoka nchi mbalimbali. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Pierre Ghislain Acho, huyu anatoka Gabon. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Boris Disoga, naye vile vile anatokea Gabon. Msaidizi namba 3 anaitwa Karine Fomo, huyu anatokea Cameroon, nyumbani kwa kina Onana. Na msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anaitwa Antonie Esuma kutoka Cameroon. Na match commissioner ama commissioner wa mchezo ni Solomon To, anatokea nchini Kenya. Katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca siku ya tarehe 19, siku ya Jumanne, mgeni rasmi katika mchezo huo ni Mwalimu Abdelhak Benchikha General. Yeye ndiye ambaye tumempa hadhi ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo kwa sababu nyingi kweli kweli. Lakini mojawapo ni kwamba huyu ndiye kocha bora barani Afrika ngazi ya klabu, lakini ni kocha bora wa tatu barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, manake huyu anastahili kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumempa hadhi na heshima ya kuwa mgeni rasmi. Lakini sababu mojawapo ambayo tumetufanya tumfanye kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya timu yetu. Simba hivi sasa inaogopeka kweli kweli. Simba hivi sasa ni tishio kweli kweli. Simba hivi sasa ina uwezo wa kucheza dakika 270 kwa kiwango kile kile. Mabadiliko hayo yamefanywa na Mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Kwa kuzingatia fakta hizo, imetulazimu kumfanya Abdelhak Benchikha General kuwa mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakwenda kuongoza jahazi la mnyama kumgegedua Wydad Casablanca. Na Abdelhak Benchikha, ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sisi hapa tunamchukulia kawaida kawaida sana, lakini ndugu zangu, huyu Abdelhak Benchikha ni kocha wa viwango vikubwa mno. Ni kocha ambaye tumeingia naye pale Morocco. Kila Morocco ambaye anamuona Benchikha lazima aje kumsalimia kwa unyenyekevu, ndio ujue huyu ni kocha mkubwa kiasi gani. Kuanzia kwenye ndege tunasafiri, wahudumu wa ndege wanampapatikia Abdelhak Benchikha kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunafika uwanja wa ndege pale Casablanca, hata foleni ya kukaa, namna ambavyo wanamhusudu Abdelhak Benchikha. Na balaa kubwa ilikuwa ni hotelini na mitaa mbalimbali ambayo mwalimu Benchikha anapita, wanamuona kama mtu wa ajabu kweli kweli. Kufika uwanjani, wakati Abdelhak Benchikha anaingia uwanjani, wa Morocco wote wakasimama kumpigia makofi na kumsalimia. Huyu sio kocha wa kawaida, lazima tumpe heshima ya kuwa mgeni rasmi. Wachezaji wa Wydad waliacha kupiga picha ya kumbukumbu wakaenda kumsalimia Abdelhak Benchikha. Ndio muone hili ni kocha la aina gani, msimchukulie. Yani sisi wa Tanzania tunayo bahati kubwa ya kumuona kwa macho Abdelhak Benchikha akiwa kocha wetu.
Hasa sisi Simba Sports Club tunao sababu kubwa mno ya kujivunia Abdelhak Benchikha. Haitakuja, sio kazi rahisi kumiliki kocha wa sampuli kama hii Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tarehe 19, pamoja na kwamba tunakwenda kuiangalia Simba inamfanya vibaya Wydad Casablanca, lakini tunakwenda kumuona Abdelhak Benchikha. Moja kati ya vivutio ni Abdelhak. Hamjamuona nyinyi Abdelhak Benchikha, mtamuona siku hiyo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Msimbazi, hakikisha unaandika historia yako na wewe ya kuwa mtu wa kwanza kumwona Abdelhak Benchikha akishinda mechi ya kwanza Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca. Ndugu zangu waandishi wa habari, naona Simba mpaka hivi sasa tuna alama 2 kwenye kundi letu. Wapo ambao wameshakata tamaa, lakini hii leo niwathibitishie tu ya kwamba Simba anakwenda robo finali tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira haya saa 7. Ninawathibitishia kwamba Simba anakwenda robo finali insha Allah. Kikosi tunacho cha kutupeleka robo finali, maandalizi tumeyafanya kutosha ya kutupeleka robo finali, na uwezo tunao wa kutupeleka robo finali, na safari yetu ya kwenda robo finali inaanzia tarehe 19 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe hiyo mnyama anaianza safari mpya ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini ili jambo litimie, liwe na ufasaha kwa 100%, ni lazima kila mwana Lunyas, ni lazima kila mwana Simba ahakikishe anafanya kila linalowezekana kuipeleka Simba robo finali. Na kazi kubwa ya kila mwana Simba ni kuhakikisha kwamba tarehe 19 anakwenda. Hebu jiulize tu, usipoenda uwanjani unamwachia nani siku hiyo aende uwanjani kwa niaba yako? Kila mwana Simba anao wajibu, anayo haki ya kwenda uwanjani. Wana Simba walitaka timu ifanyiwe mabadiliko, timu imefanyiwe mabadiliko, sasa timu ipo katika ubora wake. Kilichobaki ni sisi wana Simba sasa kuiunga mkono timu yetu ili iende ikafanye vizuri siku hiyo. Twende robo finali, na insha Allah mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Maandalizi yote yako full full, na kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba anayo haki na wajibu ya kwenda uwanjani, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya mchezo wetu, hiyo siku ni sisi Simba Sports Club, Jamhuri ya Simba Sports Club tunaitangaza kama ni nusu siku. Ni siku ambayo kila mwana Simba anatakiwa kufanya kazi kwa nusu siku, ili ikifika saa 6 mwana Simba wanafunga ofisi, unakwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yako. Na kila mwana Simba leo hii Alhamis amweleze kabisa bosi wake ya kwamba Jumanne nitakuja hapa na jezi yangu baada ya kazi saa 6 kamili na kwenda uwanjani kwenda kuipeleka Simba yangu robo finali. Na kama bosi anakuwa mtata mtata, kwa sababu kuna mabosi wengine wa hivyo hivyo tu, kama bosi anakuwa mtata mtata, tuwasiliane, tumlegeze bosi wako, tuongee naye. Wanasimba siku hiyo twende kwa wingi uwanjani ili kila mwanasimba akatimize wajibu wake wa kuipeleka Simba robo finali. Na siku ya Jumanne tumeipa jina maalum, inaitwa Mnyama Tuesday Half Day. Mnyama Tuesday Half Day. Yaani ni Jumanne ya mnyama alafu ni nusu siku. Yaani kila mtu anatakiwa kwenda uwanjani siku hiyo. Kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji hamasa kubwa ya kuhamasisha watu pakubwa ili Benjamin Mkapa ijae, tumeamua kuja na slogan maalum ambayo slogan hiyo itatengeneza morali kwa mashabiki, lakini vile vile itatengeneza morali kwa wachezaji wa Simba. Slogan yetu inasema haijakwisha mpaka iishe. It's not over Until it's over. Haijakwisha mpaka ishe. Manake ni kwamba Simba Sports Club robo fainali yetu itafahamika mpaka mwisho wa hatua ya makundi, ndiko ambapo tutakuwa na hatma ya kuzungumzia kuhusiana na robo fainali. Lakini hivi sasa tuna alama mbili, lakini tunao uhakika wa kwenda robo fainali, na ndio maana nasema ya kwamba haijakwisha mpaka ishe. Utachagua lugha ya kuweka haijakwisha mpaka ishe, ama it's not over until it's over. Na nilikuwa naomba ndugu zangu wana Simba, hii ndio iwe slogan yetu. Kwa yule ambaye amekaa kinyonge nyonge, umwambia kwamba haijakwisha mpaka ishe, twende Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, tunakusudia kufanya hamasa kama ilivyo kawaida yetu, na hamasa yetu ni ile ile ya mtaa kwa mtaa, pori kwa pori, tawi kwa tawi. Na safari hii tunawapa kazi maalum wenye viti wa matawi kuhakikisha kwamba kila tawi la Dar es Salaam, kila tawi la Pwani, kila tawi la Moshi, la Kilimanjaro, kila tawi la Arusha, la Mbeya, la Mwanza, mwenyekiti anayo kazi na wajibu wa kumshawishi na kumtembelea personale shabiki wa tawi lake na kumhamasisha kwenda uwanjani. Naam, wanachama na matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza gari lao kwa mashabiki wasiopungua 25, kwa maana ya kosta moja, wakanunua tiketi zao, watapewa gate pass ya bure ya kuingia uwanjani, kwa maana ya car gate pass. Narudia tena, matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza kosta wa mwanzo watapewa car gate pass, kibali maalum cha kibali maalum gari lao kuingia uwanjani. Matawi 50 ya mwanzo. Kama tawi litajaza magari matatu, yote matatu watapewa kibali maalum gari yao iingie uwanjani. Na kwenye upande huo tunazo tiketi maalum zinazoitwa executive ticket, maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya maofisi na kwa ajili ya matawi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji executive tickets, wanachopaswa kufanya ni kuja makao makuu ya Simba Sports Club Oyster Bay, watamkuta mtu wa N-card pale, atawauzia tiketi wanazohitaji, na baada hapo watakabidhiwa car gate pass kuanzia 20. Na hapa ni kwa matawi, ni kwa ofisi, ni kwa kampuni, ni kwa makundi ama mtaa tu. Mmejikusanya mashabiki 20, mnakuja pale mnanunua tiketi zenu, mnapewa na car gate pass, mnaingia kibosi uwanjani na kwenda kumuona mnyama anafanya mambo yake. Kwa hiyo executive ticket zipo kwa wale wote ambao wanahitaji, lakini executive ticket tumeiweka vile vile maalum kwa sababu Jumanne ni siku ya kazi. Kwa hiyo watu wengi watakuja uwanjani wakitokea makazini. Maana yake ni kwamba katika kampuni yenu, katika ofisi yenu, mtanunua tiketi zenu hapo hapo ofisini, na baada ya hapo mtatafuta usafiri wenu, tutawaletea kibali, mtaondokea ofisini, mnakwenda Benjamin Mkapa kwenda kumuona mnyama. Na wale wote ambao watanunua executive tickets watakuwa na siti zao maalum za kukaa na kumuona mnyama. Siku ya mchezo tarehe 19, jukwaa la kaskazini, nyuma ya goli, chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa. Lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamosh mosh masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na Tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanaokwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Makitalima utaongoza watu wachanganyikiwe, sawa bana eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga Pilsner yako, umevurugwa, akili ya huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anaweza kulia alie, anaweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba imbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Makitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa tangu tumeanza hamasa Simba Sports Club. Na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani nitapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala tutaizunguka kidogo Mbagala ile kuambia watu wa Mbagala kwamba mnyama yuko hapa leo. Baada ya hapo tunakwenda Mbagala Zakhem, kutakuwa kumepambwa vizuri matenti na kila kitu. Tunakwenda kufanya balaa kubwa pale, tunakwenda kufanya hamasa pale, kuwahamasisha wana Simba. Tarehe 19 mwana Simba asibaki nyumbani. Na siku ya uzinduzi wa hamasa Simba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Mnyama King Faida atakuwa pale kwa ajili ya kutia magoma ya Simba, ya kuwafurahisha wana Simba. Lakini vile tutakuwa na Doto, nafahamu yule bwana wa Mwananyamala, naye atakuwa pale aliimba na mpaka ni ile imenitoka wabaya watu wame.